Chini ya udongo wa mashamba mengi kuna utekelezwaji mkubwa wa mashina ya miti iliyokatwa pamoja na vichaka vilivyosafishwa. Kwa kupata nafasi ya kuacha kuchoma na kuacha kulisha mifugo kwa muda, wakulima wanaweza kufufua miti yenye thamani ya haraka na kwa gharama nafuu katika mashamba yao. Ingawa Kenya ni taifa linalotegemea kilimo, zaidi ya watu milioni 12 bado wanaishi katika maeneo yaliyoharibika, na kwa bahati mbaya, uzalishaji wa mazao ya chakula haujaweza kushinda kuongezeka kwa idadi ya watu. Maelfu ya ekari ya mashamba yameharibiwa na kuathiri mazao yanayopatikana. Ustawi wa mimea ya asili pia umeharibiwa, huku asilimia 70 au zaidi ya watu nchini ikiwa ni ya wakulima wanaotegemea rasilimali zizo hizo zilizoharibika kwa ajili ya ukuzaji chakula. Ni changamoto inayotokana zaidi na umaskini na ardhi kuendelea kugawanywa vipande vidogo vidogo. Licha ya hayo, mabadiliko ya tabia nchi yameongeza changamoto zaidi zinazowakumba wanaoishi mashinani. Jamii za huko hurejea kwa mazingira hayo kutafuta jinsi ya kukidhi mahitaji yao wakati wa kipindi kigumu cha kimaisha na kuharibu zaidi mazingira. Hali ni mbaya, lakini hakika penye dhiki faraja hupatikana. Mfumo wa kufufua tena kiasili unaosimamiwa na mkulima FMNR umeleta matumaini kwa jamii kwa kurejesha ustawi wa mimea kwa gharama nafuu, huku ikinufaika zaidi na mazingira yaliyoko. Je, mfumo huo FMNR ni nini hasa?
FMNR is giving a chance to the underground forest to grow on the surface. For every tree you see, there is almost a similar size underground. So when the root system is well established, it is very easy for the tree to regrow. So FMNR is for trees that already existed but had been destroyed. There is either seeds or there is the rooting system which already exists on the ground. When you look at the surface, it may look bare, but there is actually the rooting system on the ground.
Tangu kuanzisha kwake miaka 2 iliyopita, mfumo huo unazidi kupata umaarufu miongoni mwa jamii za mashinani kote nchini, huku wataalamu wakiendelea kusisitiza matumizi yake.
It actually promotes natural regeneration.
Katika kufuatilia yanayoendelea, tulikutana na Daktari Faith Muniale wa shirika la World Vision ambaye anaongoza mpango unaoshirikisha jamii unaoitwa Kuifufua Tena Afrika, yani Restore Africa, ambaye unaendelea kusisitiza utekelezaji wa mfumo wa FMNR.
You keep pruning what you don't need.
Mfumo huo umewanufaisha wakulima kutoka zaidi ya kaunti 30.
We are looking to impacting quite a big number of farmers in arid and semi-arid areas. The projections for the scaling is to restore 4.5 million hectare of degraded land and to reach out to significantly a ratio of like 1 to 1. That's our estimate, 1 to 1. So the projection is in 10 years to reach out to more than 4 million farmers, to restore their land.
Goreti Otumba ni mkulima kutoka wadi ya Kaler katika kaunti ya Migori. Kupitia mpango wa kuwawezesha, Otumba amewajengea uwezo wa wakulima wengine wengi katika jamii yake kutumia mbinu hii ambayo anasema imebadili maisha ya familia yake na jamii.
Under FMNR, I've managed to have a tree nursery, as I said before. The tree nursery is giving me an income. An income is like when I had a field visit or an exchange visit for other farmers from other areas coming to pay me a visit, they buy the seedlings. After buying the seedlings, these seedlings are helping me in getting food, in paying school fee. However little it is, I cannot take it as little as somebody may think.
You can now see, you can even admire our land. But there before, even the price of the land itself was very low because it was bare. You could not even, it was infertile. But now, because we have left the trees, when the leaves drop down, they make what? The soil be fertile. Now, those are the knowledges the farmers and the community, entire community got from what? From the FMNR training. And now we practice it. Not we just, but we practice it as Kaler. And now everybody is a watchman to his land On him by himself.
Kwa vitendo, FMNR inahusisha mbinu ya asili ya kukuza miti na vichaka kutoka kwa mashina ya miti iliyokatwa. Miti na vichaka hivyo vilivyohuishwa tena vinachanganywa katika mazao na malisho ya mifugo, husaidia kurejesha ubora wa udongo na rutuba. Hata hivyo, kuwepo kwa miji kila mahali kumetajwa kama changamoto kuu katika hatua za upanzi wa miti.
When we put concrete everywhere, we are denying these trees a chance to regenerate. So as we aspire to have cities everywhere, it is important to incorporate the regreening aspect in the cities, because a tree, once it has popped, the underground forest, the rooting system is well established, and then that's the strength of the tree to grow. So even in the cities, it's our planning that needs to improve so that we incorporate an opportunity for trees to grow in the cities.
Wakati jamii nyingi zaidi zinazoishi katika mazingira yaliyoharibika zinaendelea kunufaika na mbinu hii, njia ya FMNR pia ni muhimu kwa dira ya 2030 ya maendeleo endelevu.
Overall, this brings resilience to climate change impacts for the farmers, because this land, when it's like this, you can grow much more like fodder for livestock. It has a crop cover, and you can easily, besides just producing more food, you can make a more cyclic economy from that land, because it has a better capacity to produce. Yeah, and overall, when we have more trees, tree cover, that's where we are looking to go. And in this decade of restoration, we are looking to restore the minimum is 10% of your land, every piece of land.
Kwa mujibu wa wataalam, njia hii imeonyesha kuwa ni mbinu ya haraka na rahisi zaidi, hivyo ni gharama nafuu zaidi ikilinganishwa na upanzi wa miti. Gertrude Burgay, makala ya Sauti na Mazingira.